Unajua, wacha kiburi sasa, tuondoke hapo. Unajua watu wako na madharau ya maisha sana, ati sababu umebarikiwa, sababu umepata tu pesa kidogo. Pesa ni nini ndugu yangu? Pesa tumeona watu wamekuwa na pesa, saa hiyo hawako, saa hii pesa zile hakuna, mpaka unawaangalianga unasema hakika huyu ni yule mtu alikuwa na pesa, na hata sio kulewa, na hata sio nini. Siku na walevi wengi wako na mali na ni mabilionea. Bila jua ninaweza kuonesha huyu mimi nilimjua na pombe, yeye ni pete na shanga, lakini mali ina flow. Sababu nilikuambia kuna vifungo unaweza fungwa katika mikono yako, nikakwambia kukata minyororo, vifungo vile vifunga baraka yako. Unaweza fungwa hii mikono, hii mikono unaiona hivi inaweza kuwa imefungwa, lakini wewe hujaona mashakera sababu huna minyororo ya jela, lakini umefungwa. Na ndio ninasema hata kama unataka nini ama unataka kuingia kwa ndoa gani ama nini, kwa Mungu ndugu yangu, wakati tumefika ni hatari. Mtu akudanganya vile anakupenda, mtu anakuja ajifanye mpaka akufe karibu na wewe. Ngoja apate hiyo mwili yako, ngoja apate hiyo mwili yako, ndio utajua ujui. Naweza kusema kumbe kinakuanga hivyo, ameshaitumia. Kwanza nyinyi wadada ndio naongea na nyinyi, sababu nyinyi ndio mko kwa hatari. Mimi nikisema kitu sisemi na kubahatisha. Nyinyi wadada, shetani anawawinda usiku na mchana, anataka kuwaweka uchungu ile mjai kuwa naye tena katika ulimwengu, sababu mumeona, mumejua sana. Hakuna kujua, mmejua. Enda pole pole. Kuna kawimbo nasikia kakiimba, tembea pole pole kama mzee Kobe, we sungura. Wajifanya we sungura mjanja, hakuna sungura uko naye. Sema huyu jamaa anaimba muziki gani? Haya, nakumbuka mi one day, one time.